Welcome back to Friday Briefing. Thank you so much for staying with us. All right, let me introduce my guest once more, Bahati. Ni Bahati tena.
Tena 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 tena.
Na tena. Na akona Betty Kyallo.
Eh?
Akona Ebu imba hiyo pia. Na akona Betty Kyallo.
Naga na Betty Kyallo. Oh. Eh?
Nice. Sasa, I was telling you you look nice.
Poa sana.
Just say thank you.
Asante.
Now we move on.
Asante. Asante. Oh, wagwan.
And if any of you is wondering why I'm having coffee and not him, amekunywa, ulikunywa kitambo.
Yangu nimemaliza haraka.
It's this place, hii baridi. Hata Nairobi is not this cold.
Wa Meru.
Hey!
Wa.
Meru by the way ni sawa.
Hey.
Tumewaapisha na baridi.
Tumeti.
Tumetii. Bahati, it's good to see you.
Thank you.
Are you excited for the show tomorrow?
Nilikuwa na kitambo kwanza 2015.
Umepanga awe acha. Wee! Hiyo ilikuwa ya noma sana.
Hey, umenifichia white.
Nakwambia.
Eh.
Basi si mimi huyu.
Eh, nilikuwa under age hiyo time.
Pia umepotea sana. Hata huku niita wedo.
Eh, wacha ni mbona unafuata social?
Hata
Umerudi tena social. Tuongee kuhusu Twaweza basi.
niko na kesi baadaye.
Kesi baadaye.
So Twaweza live.
Yeah.
Kesho umeprepare aje? Umefanya rehearsal?
Of course, yeah, this one itakuwa na special edition for me sababu Mount Kenya region na Meru imekuwa one of the regions zenye zimenisupport tangu naanza siku za nikiimba mama barua.
Yeah.
So, and for the first time actually I'll be doing ndaitaje full, ndakuwa back na full live band set, you know.
Yeah. Full live band, yeah.
But one thing nimewafanyia all hit set
All the hits.
zote, you understand?
Kabisa.
And of course I'll be nimebeba pia David Wanda mwenye tumeimba naye ndogo ndogo. So sijaijipanga hivi show.
Yeah. Hii ndio unangoja kabisa.
Yeah. Wajitokeze, wajitokeze.
Kila mtu.
Yeah.
Na kuna time ulikuwa umepotea sana. Tutarudi kwa Twaweza baadaye, lakini ulikuwa unafanya nini? What were you up to? Ulipotea for some time.
Of course nimekuwa kama this year nimekuwa out of interviews kidogo because nilikuwa nawakia pia nafanya collabo za nje. Like a week ago I just released my new song, a collabo with Mbosso from Wasafi.
Nice.
Right now I'm working on another collabo with an artist from Ghana. Ingine na Nigeria ambayo sita reveal sahi.
Ai. Kwani umemaliza Wakenya wote sasa umeenda ma
No, Wakenya wamenisupport sana. That's why saa nataka kuwa make proud pia nje. Tunangoja pia hizi BET, hizi MTV ziletwe na Wakenya, you understand?
I know, na Wakenya muini hizi vitu.
So we have to make, tuchukue hiyo step.
Yes.
Yeah.
And that's nice. Where can you say gospel industry, do you think ime grow ama imekuwa the same place for some time? Do you think imekuwa na growth yoyote?
Imegrow.
Kidogo.
Ndasemaje, watu wameanza pia kufunguka na pia I believe pia ni ile support mafans wanatupea.
Yeah.
Ni vile pia lazima tu accept gospel inafaa ifanye something pia quality kama vile kina Davido, kina Wizkid wanafanya, you understand, eh?
Unafanya secular. Yes.
So nadhani pia mafans wanafaa watu support in, wa understand tunataka kufungua hizo doors outside. Gospel imaanishi lazima nivae kolombo kubwa hivi, you understand, eh?
Lazima ukae stylish pia nini. Yeah.
Sababu the young people who are in the church and they are saved, they need to be represented.
Yes.
Yeah.
That's nice. Wewe unaweza sema umegrow for the last couple of years, umekuwa in the, actually umekuwa in the music industry for some time.
Yeah, 4.5 years.
Tangu nikuwe mtoi.
4.5 years.
And so can you say that you've been able to grow? Now, how do you think we've been able to grow as an artist?
Sana sana, I think kwanza kutoka kwa ile bracket ya mtoto wa mama ilikuwa hard sana.
Yeah.
Because watu walikuwa wamenizoea.
Oh, yeah.
So hata the moment story ilitokea sijui prayer partner sijui nini, most of the guys wali react sababu Wakenya walikuwa wamenizoea na ngoma kama Machozi, Barua, but I needed to also advance to get the new crowd.
Yeah, you know. To grow. Yes.
And for me, I think the major move yenye nimetake ni kufungua record label, EMB Records.
Nice. By the congrats on that.
Actually, I will come kwa show na now another time, yeah?
Congrats. Utakam na kile.
Yeah, with everyone, with Mr.
Sawa.
C, David Wanda and everyone.
Back kwa studio. Yeah. That's nice.
But hiyo ni ile move nimemake nikafeel ni game changer kwa Kenyan music because Kenyan music ijakuwa ikibelieve in record labels.
Yes. Yes.
And that's why nimeifanya juu nataka kesho na kesho kutwa mtu akihave mtoi anaweza mwambia, "I want you to be a musician," because you can still create wealth through the music.
Exactly. Yeah, through music. Na sahii unaweza sema like music pays.
Yeah.
Like sahii unaweza sema ina pay.
It does. It does.
You mpaka umefungua sasa record label.
Yeah.
Is that an indication that things are better financially?
No really, but mi nimesapotiwa. Siwezi kudanganya. Ndio niko yule msee niko. I remember one of the first guys that paid for my audio anaitwa CEO Charles Otieno from Standard.
Oh yeah, CEO.
Ingekuwa sio msee mngenisikia na mama. You understand? So pia mi na ile kidogo napata na try na create platform kwa watu wengine, believing like in like 3-4 years it will pay back.
Exactly.
Yeah.
That's nice. Who's one of the Kenyan artists unaweza penda kufanya collabo na yeye saizi?
From Kenya, from us.
Kenya, Kenya, Kenya tu hapa. Wewe umeshaenda, umeshavuka boda tayari.
From Kenya. Of course, right now kuna watu already tuna plan kuwork now, but kwa sasa my new signing anaitwa Rebecca Soki. Ndio wale artist nataka kuingia naye studio, we do magic. Yeah, because pia na believe si lazima mfanyange ma star star ati juu because pia tunafanya na new people kuwa pull, kuwapea hiyo mileage.
Mastar kila saa. Yes. Yes. All right, that's nice.
Yeah.
So coming back to the concert, sasa, how has it been working with Safaricom?
Yeah.
Because one of the things nilikuwa na Wahu earlier, and she said that it's good that corporates want to come out to give musicians that kick, your support, because it helps to have a fantastic concert. From your experience, yako imekuwa nini so far?
Mimi kwa na of course kama naweza ongea kuhusu kwanza Twaweza. Twaweza ni a special project for me because last time ilikuwa sikuwa naimba. Or rather kama nilikuwa naimba sikuwa nimejulikana because it was like 6 years ago.
Uko umejulikana. Yeah.
Na nikasema time inarudi, I want to represent the Eastlands, I want to represent the ghetto people, you understand?
Wow. Yeah.
And now I'm here, I'm headlining Meru edition.
Yeah.
Ni basically kitu naweza taka kusema ni it's all about to give hope, kuonyesha watu if we come together, great things happen.
Get things happen.
And yani kitu nasema nangoja kuona watu wa Meru mbaya.
Kesho wanaitwa Americans.
Eh? Sana.
Americans wakuje.
You understand?
Yeah.
In the morning tulikuwa na medical camp. Nilimeet most of sana sana wazazi. Unajua my music, nashukuru Mungu ni mi ni one of the few young people wenye wanasikizwa hadi na wazazi na ile love tuseme hata washosho walikuwa hapa, our moms walinipea.
Na wazazi. Yes. Yeah, wanakujua. Yeah.
I'm waiting to see what happens tomorrow, naelewa. But me working with Twaweza and Safaricom as a corporate ni basically to give hope to the people outside there.
To the people. That's nice.
Yeah.
Haya basi, wacha sasa tukuja tu Heaven Bahati. Huyo msichana ni mrembo.
Asante.
Yaani, hey, wacha tu mpaka namfollow.
Asante. Tena nimeona melanin yangu inafanya kazi.
Hey, manze mbaya. Wee, hapo wenyewe 10, hapo ni I give you a 10. Wewe na Diana, lakini sana sana ni Diana.
Ilikuwa chale, ilikuwa pia Diana alichukua tu kala ya Diana, but kila kitu ni mimi.
Sana sana ni Diana. Kila kitu kingine.
Ni mimi.
Hey, huyu msichana ni mrembo sana.
Yeah.
How has it been a dad so far?
Especially mtu huyu kugrow ukimuona inanifanya na feel responsible pia na work hard. Pia ilinisaidia kutoka kwa hizi mambo mingi ya vijana. You know, when you are a young artist, unajua kuna tu a lot of things, and nitasemaje, nili grow from a certain nini, and that's why I'm even working harder to open other regions because naangaliwa na mtu home.
Nini hizo? Nini hizo? Yeah. Na mtu huo unangojewa. So family life, another baby maybe.
Another?
Another child. Sister ya Bahati.
Kweli?
Sasa si kuna brother, sister mwingine.
Nawashtua.
Nimekushtua.
Unajua leo kwa hiyo camp kulikuwa na party ya family planning. Nilikuwa nataka kuingia chini ya maji vile kamera zilikuwa zaniona.
Please, watu wa family planning, oneni Bahati kando. Thank you so much, Bahati. Nini watakwambia mafans tukimaliza?
Thank you. Nawaambia kwanza asante sana kwa support, kwa love. Wamenisupport kuanzia siku za mama hadi sahii ndogo ndogo kumbe kumbe.
Yeah.
And We just started. We just started. Endeleeni kunisupport. Above all, waendelee kuniombea because I'm human and I'm trying to make it to inspire more people outside there. So let them support me majorly in their prayers.
That's good. Haya basi tuimbe kibao moja basi tukimalizia.
Huh? Siwaja uimbe kesho. Ati niwe wako toka Monday, Tuesday, nisikusahau Maulana, ikifika Friday, Sunday, kanisani niwe ibada. Tunalala amka lala. Hiyo ni Bahati tena, mtoto wa mama, Eastlands most beloved, on Friday Briefing.
Hey, kabisa. Next time una pale studio pale Nairobi, utakuja tusome news pale unichukue kazi yangu ile unajitengeneza kidogo ile.
Yeah, I will. Yeah, of course. I will.
Sawa, Bahati. Thank you so much.
Thank you for your time.
All the best tomorrow.
Nimeshukuru.
Waende utu represent sasa. Wala hatuwezi imba.
Thank you.
All right. Thank you. All right. So we're about to wind up the show here on Friday Briefing, Meru Edition, powered by Twaweza Life, sponsored by Safaricom. And as we do that, we want to get to our other guest. Bahati, please just join me. I want you to see something over here. This is DJ Boss Boss. And what you're sitting here to see. Unacheki amejitengenezea his own deck.
Dex.
Boss Boss, salimia Bahati. Najua unachezanga wimbo zake.
Okay, habari.
Asante sana.
Nampenda sana by the way.
What do you think? Hii ni talent.
Unajua vile nimeingia nimemshangaa.
Na ina scratch kabisa.
Yeah, iko sawa, iko sawa.
Manze, vitu kama hizi ndio sasa mimi na believe gava yetu inaweza na ina do because we are paying taxes every day.
Yeah.
Wanze mimi naweza sema Ministry of Youth, watu kama ndio wana need support.
Wana deserve your support.
Yeah, wana need support. Yeah.
Amejitengenezea because it was so expensive kubuy hiyo DJ deck. So akatengeneza mwenyewe. Huh?
Huyu mzee anaweza, huyu mzee akipelekwa pengine unajua expandiwe nini na anaweza tujengea.
Tunataka anaweza. Yeah, exposure. Yeah. Na nunuliwe DJ deck. Actually, now I want to, anybody, any well-wishers out there, please, DJ Boss Boss, mnunulieni deck.
Yeah.
He's an aspiring DJ. He's already DJing, but he just doesn't have a proper deck.
So,
I don't know if there's anybody watching out there. Aseme tu, you know what, nitamnunulia deck. DJ Boss Boss.
Yes.
So how long did it take you to come up with this?
Nimeitengeneza from 2013.
2013.
Yeah.
Ikachukua how long kabla utengeneze, yani kila kitu iko inaweza kumix?
Inalingana. Kwa sababu mi naweza tengeneza mixer ndogo na kubwa. Kubwa kama hii, hii ndio nimetengeneza yenye ni kubwa zaidi. Kama hii inaweza ni take for 2 months kwa sababu lazima nitafute hizi vitu kwanza. Nachukua vitu zimeharibika natengeneza. Yeah.
So hizi parts ulizitoa wapi? Kama let's say kama hizi ma yeah, ulitoa wapi?
Hizi ma volumes hizi nilitoa kwa mabeshte tu.
Kwa mabeshte.
Napata msee ako na redio imeharibika, namwambia unaweza, naenda natoa, ananipatia, naenda nang'oa mavitu natengeneza nayo.
Unamwambia nisaidie na your volume. Noma. So ni nini ambayo unaweza aspire vile una watch TV, millions of people wanakuwatch saizi.
Yeah.
What is it that unataka yani? At least umejaribu, at least amejaribu. But ni nini ingine unaweza taka?
Okay, thank you kwa sababu kwa kuni appreciate kwanza. Halafu ningependa project hii kwanza nilitengeneza kwa sababu mimi ni mwanamuziki. Nilikuwa natafuta njia yenye nitakuwa nikiperform kwa nyumba, nikiperform na yaka instrumental na fanya practice nayo.
Yeah.
Yeah. Sasa kile ningependa na hii mixer nataka kutengeneza studio kubwa.
That's really
Nyumba kubwa sana, very large huge building. Nikitengeneza ni eke studio yangu ya kurekodia mangoma pia huko ndani.
Na hata siku moja uingie EMB pale hivyo kwa Bahati.
Yeah. Mi hupenda ngoma za EMB Records sana.
EMB Records
asante,
Yeah.
uingie.
asante.
Yeah.
So sai hii deck vile ulienda kutafuta ulipata ni how much? Ulipata ilikuwa kama how much hivi approximately?
250,000.
250K.
Yenye nilipata ni minimum. Yeah.
Minimum 250K.
Yeah.
So kama kujitengenezea. Hebu tuonyeshe hii ndo mic unatumianga.
Yeah.
Hebu tuone. Hii ni mic.
Yeah.
So okay, so I don't know which camera it is, but let me use this one.
This is a genius, eh?
This is a mic.
This is a genius.
Mpaka ametengeneza mic. Na inafanya kazi
Eh?
Yeah, iko sawa.
kabisa. Aya, so I'll ask DJ Boss Boss to just mix something for us. I'm sure many of you are wondering, does this thing really work? It does work. He was entertaining us before the show started. DJ Boss Boss, Tupatie kitu.
Yeah. Airi sana.
Tupatie kitu.
Mdundo.com, where zilizopendwa
Maono mengi on your way, ni ndoto ngapi msera?
Wow.
Ni ndoto ngapi za today? Maono mengi on your way, ni ndoto ngapi na uri?
Yeah, man. Yes I, yes I, DJ Bobos Bobos.
Leo kama jana, moyoni
This is so crazy.
Yeah, man.
leo kama jana wanakucheka eti we fukara.
Ati nini?
Leo kama
Ati wanasema ya kipara.
umejaza
Hakuna kama hiyo.
leo kama jana wanakucheka
Eti we kijana hutafikia nyama. Ati nini?
Wow.
Oh, DJ ni
ni ndoto ngapi
Yes I. Bigo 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 Bahati, bigo Bahati pia kuwa hapa ni bahati manzi. Thank you very much.
Oh, this is so nice.
Okay.
Sana sana
Thank you, thank you.
This is so nice. Oh, una change mpaka kwa hiyo ingine.
Thank you very much. Yeah.
Nice, nice. So this is DJ Boss Boss. We scouted and found him here in Meru County, and he was able to create this DJing deck because he could not afford it. DJ Boss Boss, all the best. Hopefully mtu amewatch amesema, acha nisaidie Boss Boss in this way, but keep going.
Yeah.
Keep going.
Thank you. Yeah.
Nini watakwambia mafans wale wa Meru wanakusikizanga?
Okay, mi ningependa kuambia nawapenda sana. I appreciate you very much na ningependa pia muendelee kunisupport. Thank you for the support kwa sababu sasa naona mabadiliko.
Asante. Asante sana.
Yeah, thank you. Thank you.
All right, guys. DJ Boss Boss, tutakusupport mali tunaweza kabisa, si ndio?
Yeah. Thank you very much.
sana sana sana.
Bahati akikampale EMB unamsaidia kidogo.
Na Wakenya tuko na do, tunaweza support.
Na I know to support.
Yeah.
All right, guys. So it's been an amazing show. Baridi kidogo. Baridi mingi sana. But we really appreciate you guys watching the show. This has been Friday Briefing Meru Edition. And I've been having amazing artists like Bahati, Wahu, and DJ Boss Boss as my guests tonight. Bahati, thank you so much.
Asante kwa kunialika.
Salimiana. Bahati says you come out in large numbers tomorrow for the show. Twaweza Live is going to be here at Kinoru Stadium.
Kinoru Stadium from 6 p.m.
Kinoru Stadium. From 6 p.m. Na utaangusha mahits kama kitu ingine.
Yeah. Yani
We're not even ready.
kesho kesho.
Kesho mpaka unapiga tizi. All right, guys, this is the end of Friday Briefing. Thank you so much for watching. I appreciate your company. See you again soon. My name is Betty Kyallo. Keep it KTN. Goodbye.